Asante sana Sauti ya Tanzania, Bukooli TV, TZ Media na BMV Media, Jambo TV Media. Kwanza nimewaita jioni ya leo tuzungumze machache ambayo yametusibu kama wagombea katika tawi letu na Tanzania kwa ujumla. Siwezi kujitambulisha kwa majina kwa sababu majina yangu yanafahamika katika serikali za mitaa ambao ninagombea, lakini kwa mimi ambao leo naongea siwezi kurudia tena majina yangu. Mkitaka kujua sana mtaenda pale serikali ya mitaa kuuliza majina yangu, kwa sababu tukisema kama majina yangu ni akina nani ndo wanajua. Ndo maana wameniwekea pingamizi, wao wanajua sana kuhusu majina yangu. Naomba nianze kwa namna hii. Ndugu, nianzie tukia tumeanza uandikishaji kwenye daftari ya kudumu ya kupiga kura. Daftari hii ilikuwa na changamoto kadhaa. Mara pengine wale waandishi walikuwa wale wakala walikuwa hawaambii idadi ya watu kwa kila siku wakisimamia tokea ile siku ya kwanza mpaka siku ya 10. Lakini changamoto hiyo tukawa tumedoubt, kumbe walikuwa wanafanya mambo ambayo sio ndani ya nyuma ya pazia. Sasa nikijaribu kuunganisha reference kutoka huko nyuma mpaka sasa hivi, kweli nimeamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hawa ambao wanajiita tume ya uchaguzi hawana jambo sahihi au hawana nia nzuri kwa Watanzania. Wao wanajilazimisha kujipendekeza, lakini wananchi hawapendi hiyo swala. Wacha niende kwenye pointi ya msingi. Pointi ya msingi, wametuwekea pingamizi. Labda nianze na pingamizi ya kwangu mimi. Wanasema mimi si mkazi wa eneo husika. Ifahamike mtaa huu umegawanyika katika sehemu, yani kuna mitaa, na iitwe serikali ya mtaa, ina maana inaunganisha mitaa zote ndani ya mtaa huo, ndio inaitwa serikali ya mitaa. Kwa mimi ni mgombea kwa tiketi ya Chadema, lakini ninaishi eneo ndani ya mtaa wa serikali ya mtaa wa Kisanga, lakini naishi Mafuriko. Wakaniambia kwamba mimi sijaonesha na nakaa wapi, hivyo hawajanipa fomu ambayo sasa nimejaribu kuuliza. Wao wanasema kwamba hizo ni zone, kuna zone ya Mafuriko, kuna zone ya Kisanga A, kuna zone ya Kisanga B. Kwa kawaida, kwa mtu yeyote yule ambaye anagombea kama mtendaji, anatakiwa atoe maelezo sahihi kwamba eneo hili linatakiwa limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Lakini katika sehemu hiyo kuu tatu, hizo mitaa zimesajiliwa na zinafahamika kama inavyoonyesha kwenye fomu ya maombi ya uteuzi wa kugombea ujumbe kamati ya mtaa, kundi na mchanganyiko wa kundi la wanawake mwaka 2024. Fomu hii kwa heading inaonyesha, na ndio desturi hata barua unapoandika inapoonesha yahusu, ina maana huku chini utaandika tu maelezo, lakini kichwa cha habari kinaonesha nini unaenda kuandika. Yaani ina maana main point ambayo unaenda kuzungumza kwenye barua yako ni nini, lakini kichwa cha habari umeshaandika. Ina maana hata msomaji atajua kabisa kwamba kitu gani kitaendelea, history inakuaje mpaka mwisho inakuaje. Naomba niendelee. Kuna huyu mtu anaitwa Wamembadilishia. Kwanza nianze na huyu dada ambaye ni mgombea, wakambadilishia eti anasema anaitwa jina la ukoo ni Adam, yani jina la ukoo kwa jinsi mtiririko sehemu A, maelezo ya mgombea, jina la ukoo ameandika Adam, jina la kati Abdullahi, jina la mwanzo ni Hazla, lakini jinsia akaandika K, yuko sawa. Uraia ni Mtanzania, kazaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1999. Huyo mtu kwenye barua ambayo wameweka pingamizi, wakaweka kwanza, wakaanza na barua, wakaanza tarehe 15 mwezi wa 10 2024 ndo kazaliwa, na ni kitu ambacho hakipo kabisa. Hivi katika hali ya kawaida tumefika pale, wamefutafuta na correction fluid, wameandika hiyo tarehe. Tukajaribu kukompea kwenye fomu yetu ambayo ameandika tarehe 1 mwezi wa 5 1999 huyu mtu kazaliwa, lakini pale tarehe iliyoandikwa ni tofauti, yani 2024 mwezi wa 10 kazaliwa huyo mtu. Lakini pili, kwenye kipengele cha namba 7 kwenye sehemu A, maelezo ya mgombea, mahali anapoishi au mahali unapoishi. A wakaandika mtaa, B akaandika kata, mtaa akaandika Kisanga, na kweli huyu mtu anaishi Kisanga. Kata Wazo, akaandika na namba yake ya simu. Aina ya biashara akasema mjasiriamali au biashara ndogo ndogo, yuko sahihi. Lakini tukaja kwenye kipengele nyingine, kwingine kuko sahihi, tukaenda namba 13 kwenye hiyo sehemu A, nafasi unayogombea, ye akaandika mjumbe, yani ujumbe. Lakini katika ujumbe huo huku juu jinsia kashaonesha, jina lake kashaonyesha jinsi. Sasa nataka nioneshe jinsi serikali yetu ilikuwa ni jinsi, ni watu wa ajabu sana. Mtu kaandika jinsia K ambayo ni jinsia ya kike, akaandika majina yake, inaonekana hakuna mwanaume anaitwa Aisha au anaitwa Hazla, hakuna mwanaume namna hiyo, inaonesha hivyo. Lakini wakao mwemekea pingamizi, hajaonesha anagombea nafasi gani, yani yeye ni wa jinsia gani, wa kike au wa kiume. Wao wanasema kwamba huyu mtu hatambuliki ni jinsia gani. Pingamizi la pili. Kwa hiyo hakuonesha kitu chochote. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambao mtu kaandika nafasi ya ujumbe, lakini huku juu kashaandika jina lake na ni jina la kike, na akaandika pale kwenye namba 7, namba hapa jinsia namba 4 akaandika K, kumaanisha yeye ni wa jinsia ya kike. Lakini yeye huku anasema kwamba hakuonesha jinsia ni jinsia gani, na fomu inaonekana kule, tarehe imebadilishwa. Haya, watu wengine nao hivyo hivyo, kesi yao inafanana. Tunaenda kwenye ishu ya kwangu mimi. Kwangu mimi wameniwekea pingamizi kwamba mimi sio mkazi wa eneo hili na pia sijaomba nafasi ya kugombea umwenyekiti serikali za mitaa. Mimi nataka niwaambie au niwaambie kabisa watu au wananchi nao wajue kwamba nimegombea nafasi gani. Mimi nimegombea nafasi ya mwenyekiti, lakini wanasema ni mwenyekiti wa nini? Lakini huko juu nimeshaeleza yani kwamba mitaa, yani halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, kata ya Wazo, mtaa wa Kisanga, imejieleza kwenye heading kama nilivyosema. Lakini wakasema pale kwenye ninakoishi au sehemu ambayo naomba nafasi hiyo ya kuwania nafasi hiyo, wao wanasema haujaomba nafasi hiyo.
Fomu kwenye heading inaonyesha kabisa kugombea nafasi ya mwenyekiti na wajumbe, na huku juu halmashauri wilaya nimeandika kata, kata ya Wazo, mtaa, mtaa wa Kisanga. Lakini huku chini kwenye mahali unapoishi ndio tunarudi sasa kwenye zile street area ambayo tuna maeneo ambao wao wamesajili, unaweka zile tags ambazo ni za njano kuonesha kwamba huyo mtu yuko sehemu fulani, anaishi sehemu fulani. Kama nimeandika hivyo, sidhani kama nimekosea, na wao wameshindwa kutambua kabisa maeneo hayo. Mimi nimeandika mtaa wa Kisanga, serikali ya mtaa wa Kisanga, sawa. Kwenye kipengele hicho mahali unapoishi nikaandika Mafuriko. Mafuriko iko ndani ya serikali ya mtaa wa Kisanga, kama nilivyo na rifaa nyuma, kama nilivyosema, mitaa zote ikijumlisha ndio inaitwa serikali ya mitaa ya mtaa wa Kisanga. Serikali ndio unaongeza neno serikali. Lakini inapotokea swala la unapoishi, mwambie mtaa fulani. Lakini kwenye kugombea, ninaenda kugombea katika serikali ya mtaa wa Kisanga ambayo imeunganisha mitaa yote, iwe huko Madale, wapi huko maduka saba, Kisanga B, Kisanga A, yani mitaa yote huko kwa Makamba wote, yani na maana eneo yote hiyo imeambatanisha ikawa ni serikali. Kwa hiyo mimi nikitoka kwenye hizo mitaa mojawapo, lakini sasa ndo naigombania nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Kwa hiyo ina maana wameniwekea katika mazingira hiyo ya upingamizi ambao sio, na mimi nikawajibu, nikasema tukirifaa kwenye sifa ya mgombea kwenye barua ya pingamizi ambao nilipeleka jana mida ya saa 6, nikarifaa kwenye kifungu namba 15 subsection A, B, C, D, E, F na G. Nikiobject namba 16 kupoteza sifa ya kuwa mgombea. Ina maana wao ndo wameona hizo sifa zangu za kuwa ya kwamba mimi sio mgombea wa maeneo hayo. Kwa hiyo tutapitia katika mazingira namna hiyo. Nikianza na sifa za mgombea, mkazi yeyote wa mtaa 15, mkazi yeyote wa mtaa anaweza kugombea wenyekiti wa mtaa au ujumbe kamati ya mtaa endapo ni raia wa Tanzania. Mimi sio raia wa Burundi au Uganda, mimi ni raia wa Tanzania, hiyo nimequalify. B, ana umri wa miaka 21 au zaidi, nimequalify na miaka 35. C, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, nimequalify, nina degree ya uhasibu, nimequalify. D, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, ninafanya kazi kama mhasibu. E, ni mkazi wa eneo la mtaa, ndio. Mtaa ni mtaa wa mafuriko, lakini hapa haikwenye kipengele namba E. Kwa hiyo ndugu wananchi, namba E inasema ni mkazi wa eneo la mtaa, ni mkazi wa eneo la mtaa, nikiwa namaanisha mimi ni mkazi wa eneo hili la Wazo, kata ya Wazo, mtaa wa mafuriko. Hapa tujaribu kuangalia ni mkazi wa eneo la mtaa, ni ina maana kwamba pale imeandikwa serikali ya mtaa wa Kisanga, lakini hapa ni mkazi wa eneo la mafuriko. Ina maana hii ni mtaa tu, hawaja identify kama ni serikali ya mtaa wa Kisanga, lakini wangeandika serikali ya mtaa upi, mimi niandika Kisanga, lakini hapa ni mtaa, tunazungumzia mtaa. Sasa kama ni hivyo, hiyo mitaa kwa nini wameweka, ina kazi gani? Kama leo hii mimi sitambuliki kama ni mkazi wa eneo hilo, tutaenda sawa. F, ni mwanachama wa chama cha siasa, amedhaminiwa na chama hicho, ndio. Nina sifa zote. Ana akili timamu. Nisingekuwa na akili timamu nisingesoma haya mambo. Nina akili timamu na ninajua yanayoendelea zaidi ya wao ambao wanapuyanga. Pili, tunaenda kupoteza sifa ya kuwa mgombea. Mtu hatakuwa na sifa za kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa Wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa endapo amepoteza au hana sifa za mgombea zinazoainishwa katika kanuni namba 15. Sifa zote nimequalify. Hiyo moja. B, amehukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani na hukumu ya kifo cha mahakama Tanzania. Hilo sijahukumiwa na sijafungwa. Niweke wazi, sijafungwa. Lakini wagombea wake wamefungwa miaka 5 wa CCM, lakini leo hii yupo pale serikali ya mitaa. Na nikaweka na pingamizi, ieleweke hivyo. Ana mkataba wa maslahi kwenye kampuni ambayo ina mkataba na mamlaka ya serikali za mitaa ambayo anagombea nafasi ya uongozi na hajatangaza kuwepo kwa mkataba au maslahi yake kupitia kwenye gazeti linalopatikana katika eneo husika au ambapo mtangazo katika ofisi ya mtaa. Hilo hainihusu. Ana mkataba wa maslahi. Maslahi gani? Sina maslahi zaidi, mimi ni mjasiriamali, maslahi yangu ni mali yangu. So kwamba kuitangaza ni hulka yangu, nikitaka kutangaza mali niliyokuwa nao natangaza. Kwa hiyo hiyo ieleweke katika mazingira namna hiyo. D, amepoteza sifa ya kupiga kura chini ya kanuni hizo au kanuni namba 15 imeeleza na nina sifa zote. E, ataajiriwa au kuteuliwa katika wadhifa wote katika utumishi wa umma au kuchaguliwa katika nafasi ya udiwani, ubunge, spika, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijafikia level hiyo. Kwa hiyo ndo naanza mwanzo, wananchi wajue, na ndo naanza mwanzo. Sina nafasi yote kwenye bunge, bunge la chama kimoja, bunge ambalo linafanya mambo ambayo iko nje na utaratibu na kanuni na katiba yetu jinsi inavyohitaji. Ijapo katiba yetu ina favor, lakini ndo kila siku wanaharibu. Kwa hiyo nipo nje kabisa. Kwa hiyo sasa kutokana na hilo nikaenda kuobject swala hilo kwa kanuni namba 17 17 5 17 5, ina maana 17 subsection 5, ina maana inasema fomu ya uteuzi kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa, ujumbe wa kamati mtaa zitakuwa kama zilivyoainishwa katika jedwali la pili la kanuni hizo. Kwa hiyo nikaenda tena namba 23, utaratibu wa kushughulikia pingamizi na rufaa. Kwa hiyo nikapinga kupitia hizo vifungo. Namba 23 wanasema mtu yeyote aliyeomba kuteuliwa kuwa mgombea au mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi na anapinga uteuzi huo wa mgombea yeyote, anaweza kuwasilisha pingamizi na kumwomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi kupitia upya uamuzi uliofanyika ili ateue kuwa mgombea au atengue uteuzi unaopinga na msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi baada ya kupitia pingamizi husika anayeweza kukubali au kulikataa pingamizi hilo. Kwa nilipinga katika mazingira ya namna hiyo, nikikoti hizo vifungu, kifungu namba 6, 17 na 5 ya kanuni za uchaguzi wa wenyekiti wa mtaa na wajumbe wa mtaa katika mamlaka za miji na za mwaka 2024.